Lile vazi noma. Lile vazi noma. Kama mfuko si mfuko. Sio sulfate sio sulfate, sijui ashoniaga mifuko vile vitambaa sijui ni vipi. Hakieleweki yani kiukweli. Diamond kaua. Kaua sana. Unajua kwanza design yake sijui nani. Unajua ile vazi alilopiga pale. Nilikuwa naongea na Kofi, ilikuwa jana saa 6 hivi. Nilikuwa naongea naye, kuna jambo tunataka sasa tufanye. Sasa kaa ananiambia nimeona video ya mdogo yako Oka. Oka kali ambia kali sana, video kali sana. Akaambia kwa nini sasa? Kuimba na kuimba Danger Diamond Platnumz. Unajua yeye anaongelea kuimba na kuimba Danger Diamond Platnumz. Danger kabisa. Oka, Oka nikamwambia baba tulia. Hiyo Oka vijana wametulia. Kiukweli video ni kali, nimeongea na Kofi kasifia na yeye akaniambia bwana ngoma kali. Nikawa naongea na Awilo na mchongone mwingine akaniambia bwana nimeona video ya ndugu yangu nzuri sana na ngoma kali sana. Oka ina baraka nyingi sana za wasanii. Sana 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 sana, yani sana kabisa. Oka ni bonge moja la goma, bonge moja la video.
Umemuomba Diamond Platnumz remix kama ikiwezekana mfanye.
Nimeomba. Yani nimeomba, namuomba tena mdogo wangu Simba Diamond Platnumz Dangote, naomba remix ya Oka. Yani ndugu yangu nikae pale ile. Nikae tu pale kidogo, nikae tu pale. Lile goma ni noma. Yani nikae tu kidogo. Yani kiukweli lile goma kila mwanamuziki ambaye anajua kuimba muziki anatamani afanye remix ya ule wimbo. Alafu beat yenyewe iko size kabisa, ni safi yani.
Ni mtu wa viuno.
Mambo si yale yale. Yaani ukitoka kwenye Tobina, aye una Oka Oka Oka.
Kama vinaendana.
Si ndio ni aina ya style ya muziki. Hiyo ni aina ya style ya muziki. Yaani unajua ule muziki bana, alafu wanaofanya huwa wachache. Kwanza nimpongeze Diamond kwa mabadiliko. Unajua Diamond ni mwanamuziki ambaye anabadilika sana. Yaani afanani na ngoma anazozifanya. Na kila ngoma haifanani na ngoma ambayo iliyotoka. Kwa hiyo ana mabadiliko makubwa, ana kitu ambacho wasanii wengine hawana, kwa sababu wasanii wengi wamezoea tu kuimba Bongo Flava, Bongo Flava basi. Lakini Diamond anaweza kubadilika na akafanya kitu chochote kizuri na wewe ndo kashangaa. Umkafiti vipi? Kwa hiyo big up sana kwa Diamond Platnumz, big up kwa Wasafi, big up kwa timu nzima ya Wasafi, mashabiki wote wa Wasafi. Kiukweli ile ngoma ni hatari.
Ukitizama Oka unaziona nyimbo ngapi? Au unazifana kuna nyimbo ngapi pale zinaingia za msanii ambaye ulikuwepo?
I say pale. Yaani sijui nisemeje. Yaani kama kuna msanii anafanya fanya video vyake vya harusi, anaungaunga video vya harusi, madirector hawajulikani, hawana muonekano, hawana mwelekeo, yani video hazieleweki. Mimi naomba tu jamani, kwenye ushindani unapotaka kushindana na Diamond ujipange. Video za harusi mnatakiwa muache. Kama unataka kushindana kwenda na Diamond kweli, uende sawa. Kwa Diamond sio mjinga kudeal na madirector bora wa East Africa, ana akili na pia wanafanya video bora tena na madirector wakubwa wa Afrika na duniani kote. Sasa huyo mtu anashindana naye wapi? Kama sasa hivi kaamua bana Skana njoo, mchapa hii. Imechapwa kweli kweli. Chuma imesimama. Sasa wewe ndugu yangu umeshoot na nani? Lazima tu tunauliza kuna director nani kakushoot. Unajua? Yaani director nani kakushoot? Kwa sababu madirector bora sasa hivi wanajulikana, wanajulikana, wanafahamika. Kama ni mwanamuziki mkubwa, fuata taratibu za kufanya video na madirector wakubwa. Lakini ukitaka kufanya video za harusi, tuachie sisi wakina H Baba. Video za harusi mjomba, tuachie sisi wakina H Baba. Ndio tunashoot video za harusi. Budget hatuna, hatuna hela. Ila kusema kabisa ngoja nifanye video kama ya Simba, milioni 100, milioni 200, milioni 90, milioni ngapi? Ni ngumu sana hivyo, nani vitu kama vile.
Wajitafute kwanza.
Tena kwa tochi. Unajua unapotaka kushindana ujipange kwanza ili ukae sawa, alafu ndo mambo mengine yaende. Kwa hiyo kiukweli anaita kuingia kwenye ushindani na Diamond, kwanza ajipange na angalie cha kufanya. Alafu pili kingine natoa kama ushauri tu, kuna dogo zetu wanafanya muziki sasa hivi. Oh, Striker Force. Johnson Tegete. Hatari kaka. Sisi ni watoto wa Mwanza wote. Mimi nimecheza mpira na Johnson Tegete. Ndio maana unaona anapita kwamba Striker Force. Mimi nilikuwa ni striker ambaye natisha. Ndio maana niliomba ile nafasi ya Mugaru wanipe mimi. Nilikuwa na maana yangu.
Tuendelee na story yetu bana. Hapo bana, mimi kiukweli nataka tu niseme kwa wadogo zetu wanafanya muziki sasa hivi wawe makini sana na collab wanazozifanya. Yani wawe makini sana. Wasione tu kuna msanii anawaita kufanya nao ngoma, sijui anahisi sijui atafanya vizuri. Hapana, waangalie ni watu wanatembea na upepo wao ili wapotezwe. Kwa hiyo madogo wawe makini sana, watapotea vibaya, watapoteana na upepo wao, wao wapotee.
Watu wanatembea
Kwa hiyo madogo nyinyi mnaochipukia, mnaofanya vizuri, mnaokuja vizuri, kuweni makini sana na korabo zenu, kuweni makini sana. Ni bora uitwe na Simba ukafanya korabo kubwa. Ukifanya korabo na Simba ujue wewe ni tajiri tayari, fedha zinaingia.
Malizie, ni bora uitwe na Simba kuliko kuitwa na
Ni bora uitwe na Simba kuliko kufanya korabo na mtu ambaye yani anaenda kukushusha. Simba sasa hivi Simba anakupandisha, kazi yake ni kukupandisha. Wengine wanataka kukushusha. Kwa kuwa makini mdogo wangu, kama unafanya ngoma korabo, angalia na sana kufanya nao korabo, utashuka, utashushwa. Diamond anakupandisha, unapanda. Wanakushusha, utashuka. Kwa wawe makini sana kwenye hizo korabo zao za kukurupuka. Ndio maana unaona mwanamuziki yote akifanya korabo na Simba anakuwa mkubwa sana. Yeye tu ashindwe mwenyewe tu kujiendeleza, lakini anakuwa mkubwa sana. Kwa mimi mwenyewe nimeomba remix kwa sababu najua kabisa Simba akiniruhusu tu ile remix tukafanya naye. Wewe unafikiri kwanza mji wenyewe, kwanza nikwambie kitu ambacho jiji inasubiri au dunia nzima inasubiri. Kuna kolabo nyingi zisha kufanyika. Kolabo ya H Baba featuring Diamond au Diamond featuring H Baba. Hiyo ni dunia nzima, kolabo ndio inayosubiriwa. Mimi nakwambia wallahi wa billahi. Hakuna cha nani wala nani, kolabo inayosubiriwa ni hiyo. Yaani hata ingefanyika na Chris Brown bado watu wanataka inawezekana kweli H Baba na Diamond. Yaani mtu kuna kitu yani anakihitaji vile, yani anataka asikie, yani kuna radha fulani hivi anaitaka, yani anaona kweli hawa watu wakikutana jambo linakuwa kubwa. Kwa hata mwenyewe napokea simu nyingi, maoni mengi. Kiukweli kabisa ukifanya ngoma na Diamond unakuwa mkubwa. Kazi inabakia wewe mwenyewe ku maintain kama wewe. Lakini Diamond, ndio maana tunaona wengi wanataka kushindana na Diamond, wanahangaika. Lakini nataka tu niseme ukweli. Mimi ni msema kweli. Kushindana na Diamond yataka moyo, yataka uwe na fedha. Kama huna hela usishindane naye kwa sababu hutaweza. Kwa sababu Diamond ni mwanamuziki ambaye kajipanga na kila mwaka anatenga budget. Budget ya mwaka huu nilivyoiona juzi ni bilioni 2.6.
Bilioni 2.
Point sita, yani bilioni 2.6, yani 2 billion point six. Shughuli zake tu za muziki.